Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Hii ni Firdaus TV na huu ni usiku wa The Golden Voice. Tupo na mgeni rasmi, mgeni maalum leo hapa, shehe wetu, shehe wa mkoa Alhadi Umar Kawambwa, shehe wetu, shehe wa mkoa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali zaidi?
Salama salama. Shehe wetu, shehe wa mkoa, leo hapa umeona hafla hii, umeona shughuli hii kubwa, labda una ujumbe gani ambao unaondoka nao ambao hukutegemea, labda kwamba nimekuja hujategemea kitu ambacho ulichokikuta hapa ndani?
Kwanza nimshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuja katika baada ya kualikwa katika tukio kama hili. Lakini kubwa ni kilichonifurahisha, nimekuta vijana wamegundua namna ya vipaji alivyowapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimesema hapo kwamba kipaji ni kama kisu, yani sauti nzuri ni kama kisu. Nimesema maneno hayo eh? Kisu inategemea wapi unakitumia, ndio kitakuwa halali au haramu. Ukikitumia katika kuchinjia watu kisu chako, na wewe mwenyewe utakuwa umefanya makosa. Lakini kama utatumia kisu chako kukatia nyama, kuchuna na vitu vingine vya halali, kisu chako kitakusaidia na utakuwa umefanya katika jambo la halali zaidi. Kwa hiyo nimefurahishwa kwa sababu tukiwakosa hapa hawa tunawapata wapi? Katika Bongo Flava, tutawakuta katika mataarabu na katika madansi na katika singeli. Lakini kwa hivi inaonekana kabisa kumbe ala sauti ni zile zile, kule zinapotumika siko, basi bora zije kutumika huko. Kwa hiyo nilichokifurahi na kutarajia na kuwapa moyo vijana ni kitu kama hicho. Almuhimu nimewaambia tu kipaji kama kipaji kinatakiwa kwanza kigundulike, lakini kiendelezwe, kitangazwe na kiombewe Mungu, na Mwenyezi Mungu awajalie wabaki katika hali kama hii.
Lakini shehe, tumeona umetangaza fursa pale kwa madam au ukti Arafa Hussein, umetangaza fursa kwamba aje ofisini, milango iko wazi. Kuna vipaji vingi mtaani ambavyo vinaimba kaswida navyo, labda unawaambia pamoja na hao.
Sikumalizia tu kwa Arafa peke yake, lakini tuje wote kwa pamoja tujue namna gani tutafanya, kwa sababu kitu gani kinachowapeleka watu katika kutumia sauti zako sehemu mbaya ni kwa sababu ya maisha tu. Wanajua kwamba wakienda kule wanapata mapesa. Kwa hiyo nimefungua milango, tuje tukae tujadili kwa pamoja namna gani sauti zetu tukizitumia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia duniani zitatulipa kabla ya kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, lakini shehe, kwa kumalizia, labda nitakuuliza swali ambalo liko nje ya mazingira haya, liko nje ya hapa. Tumesikia kwamba Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri wakati huu tunapozungumza yupo ardhi ya Kenya, kaenda kutangaza dawa au kusambaza dawa. Labda unamwambiaje kijana wako au mwanao yule?
Nani?
Sheikh Sharif Firdaus tunasikia yuko ardhi ya Kenya, kashaingia Kenya.
Dawa Mwenyezi Mungu, Mtume anasema mtu afikishe alichokuwa nacho, ili mradi tu unafikisha jambo lilokuwa sawa sawa. Kwa hiyo kama anatumia alichokuwa nacho kufikisha katika mambo sawa sawa, ametekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ametekeleza amri ya Mtume. Basi nikushukuru na nenda kapumzike.
Asante.
Shukrani, shukrani sana Sheikh. Ndio, ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nyuma ya kamera ndugu yangu kabisa anaitwa Director Awadhi. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment. Asante.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.